No child for 7 years of marriage. This is our story.
Hello everyone, welcome to our YouTube channel. My name is Mary Thuita, also known as Mama Triplets, and I'm saved and I love Jesus Christ as my personal savior, and we are here with my husband.
Hi guys, I'm Diho Paul, a born again Christian, and welcome to our Palma Triplet channel.
My name is Pastor Grace Ngugi from Full Gospel Churches of Kenya, Kabiria. This is my husband.
Yeah, I am Reverend Moses Ngugi Buthia, lead pastor, Riruta Local Church Assembly.
My name is Rahab Wangari Thuku.
My name is James Githungo Thuku. I'm married to Rahab.
Mary is my sister. I'm the last born.
I am Mawira Kenfrey, and I'm here with my beautiful wife. We are here to share the journey of the Thuitas of 7 years in marriage.
My name is Nyox. I've known Wambo for more than 10 years. We knew each other from church, and that is where we started our relationship.
Naitwa Shirunais. Wambo ni rafiki yangu kutoka Sunday school, high school, na tumekuwa naye kwa kanisa, kwa youth.
Kwa majina naitwa John Mugo, nikiwa na mke wangu hapa Esther Wanjiru.
Wambo personally nilimjua wakati nilikuja Kabiria Full Gospel.
The purpose of this video today is to encourage someone mwenye anaweza kuwa na shida ya infertility ama in any difficult situation that you might be going through. I'm here, or we are here today to encourage you and to tell you that there is nothing too hard before our God.
Welcome so much to this captivating and inspiring story of Palma Triplets.
We met with my husband in 2012 when he joined our church. Na alipo join our church in that year, we were in the youth and we served God together.
I met Mary back in 2008 when I joined this church. She used to serve as a youth leader. She was very charming, jovial, and active, and she used to mobilize the youth department.
And that time hatukuwa, there was nothing between me and him. But I remember when he came and joined the youth group, I remember there was a time tulikuwa tunafanya drama, and we were doing that drama pamoja pia na yeye. And I remember nikiambia Mungu, God, naweza taka kukuwa na mtu kama huyu. And but I also said that how can it happen? So nikalenga hiyo story.
Yes, I met Mary Wambui in Kabiria. Lakini sikuwa nashiriki huko, nilikuwa nashiriki kanisa ingine. So kukakaa, kaona msichana hapo, msichana mrembo, alikuwa chairperson wa youth, na nikasikia ndani yake kuna mambo, kuna kitu ya leadership. Na tukafikiria mambo ya kuoana, nikapropose, nikaona amekubali na tukaendelea vizuri. So tulianza plan zetu za kwenda dowry, mambo kama hizo, na tukajipanga vizuri. So tulikuja tukaanza mambo za harusi.
And I thank God because of our best couple, Mr. and Mrs. Currently ni Reverend, and that time hawakuwa wamekuwa reverends. That time alikuwa elder. The time we went to approach them ndio waweze kutusimamia harusi yetu.
They came together with Paul to our home to request us to be their best couple. And we didn't have a challenge connecting with them because we knew them and we knew their character and we had a long span friendship.
We were their patrons in the church. The only church that we had is that according to the church regulations, by then I was the assistant pastor, and it was not accepted for a pastor to become the best couple of the youth. So I had to go back to my senior pastor, by then Reverend Gichoki Moses, and I consulted with him, and then we agreed that that one will be the last wedding that I'm going to Be the best couple.
And I thank God because venye tulienda hawakukataa our request. Walitusikiza na wakatuambia tuwapee time, and time came, wakatuita wakatuambia tumekubali, tutawasimamia, and we began our journey na wao. I thank God because of them kwa sababu walikuwa very supportive, walitusupport sana financially na advice, and we got married in 2014. It was a beautiful day. Watu walikuja sana, all the plans that we had planned. It's something that tulikuwa tuna desire kufanya harusi. Like for me, nilikuwa tu nimeishi nimedesire hadi nikiwa mdogo. I would like one day nifanye harusi.
Mary and Paul's wedding was one of the most beautiful weddings in our church. I remember it was held in April 2014 in our Kabiria church grounds. The theme color of the wedding was fuchsia. And so I remember that chilly morning in her home in Kinangop with several ladies who were able to prepare her. She was so beautiful, so elegant, just a slim young girl. She had very beautiful makeup and hair.
Na harusi ilikuwa smart, bride team ilikuwa wow, na hata style zao za kuingia by the way ilikuwa tu poa. Wakati wetu hatukuwa tumejua hiyo story ya kuenda maids wakiingia wanapatiana vibeti sijui maua, but yao ilikuwa tu sawa.
I was the MC kwa harusi na I remember we organized na tukapea watu viti and the ceremony was colorful. It ended up well.
Na nakumbuka tulipewa support sana na church FGCK Kabiria, also to our parents Mr. and Mrs. Kinyanjui and Mr. and Mrs. Ndihu. Pia our bridal team mlifanya hiyo siku ikuwe very colorful. The dance venye mlidance, venye mliingia, venye mlirembesha hiyo siku, mlikuwa very smart.
Watu walibambika sana na harusi yetu ikakuwa iko sawa. Na kutoka hapo tukaenda honeymoon wiki 3 hivi. Nakumbuka gift yangu ya kwanza nilimnunulia katekno. Nilimnunulia katekno na aka appreciate sana. Na tukaanza kufikiria sasa sababu tumekuwa kitu kimoja. Unajua saa kwa ndoa, mkishaoana, kitu yenye inakujaga tu ni mambo, unafikiria mambo ya venye mnaweza fanya, your sustain. After hapo sasa, mnafikiria mambo ya watoto. Mi nilikuwa nataka watoto 5. Na yeye pia nikamuuliza akasema yeye ako sawa, hata hao ni wadogo, hata anaweza fikisha namba 8. So
Tulikuwa na hizo, tulidiscuss hiyo mambo ya kupata watoto and yeye akasema 5 na mimi nikasema ni sawa tu, wenye unataka Mungu atatupea. And now after our honeymoon we went home na tukaanza life yetu kama husband and wife. It was nice, but I remember hatukuwa, let me say hakuwa that much well up, 'cause nakumbuka hata tukipanga sasa harusi and tukipanga kukaa pamoja, nyumba yenye alikuwa anakaa, mimi nilimwambia kama anaweza tafuta nyumba ingine 'cause it was a single room. But yeye akasema me for now, for me I'm not ready. I love him because yeye anakuanga tu himself. Kama hataki kitu hataki, haezi jiforce ama anifurahishe ama afanye kitu yenye itamfinyilia na hayuko capable. So aliniambia me for now sitaweza, but tutaomba tu Mungu, time itafika, whatever you want, hiyo nyumba yenye unataka tuende, tutaenda. Na me I was okay, nikasema ni sawa. And I remember sasa vile tulienda home, we went in that kasingle room. Hey, manze nakwambia, hey, ako ka nyumba panya kalikuwa na cardboards, so panya zilikuwa zinaingia huko, hata ukitandika kitambaa panya inakuja inachukua kitambaa inaenda inaficha. But tulivumilia. But the better part ni ati tulikuwa tunaenjoy life yetu pamoja na yeye. Alikuwa my friend, tulikuwa tuna yani tulikuwa sasa tulifurahi tu that we are together, na tukaendelea kukaa tu kuenjoy our marriage, kupika pamoja, kupiga mastori, kuwatch
Na hapo kwa kupika kwanza, kuna siku hakuwa amekula pork. Kwa hivyo kaniambia, leo tutapika pork. Tukanunua ka pork, tukaenda nayo nyumbani, kaiwekelea pale jikoni, kaweka kitunguu, akaweka mafuta, nyanya, akaweka pork huko ndani.
pork
Wa dakika 15 ilikuwa sawa. Ugali ilikuwa tayari, ikawekelewa mezani. Sasa venye tu mimi niliuma hiyo nyama, nilisikia tu imetoa mafuta. Kwa tunakula mafuta leo. Kwa hivyo vile tulifanya, yeye alijaribu kukula pia, yeye aliuma moja tu akatupa. Hivyo tulizitupa, tukawekelea kachai.
Nakumbuka hata hii kale huko kwenye tulikuwa tunakaa. Tulikataa tuhame.
Nilikataa tuhame sababu unajua saa ulikuwa unaangalia mfuko. Mi sikuwa na shida. Hizo panya za huko unasikia akisema zilikuwa zinakula nyanya mzima. Panya moja ni panya mwenye paka akimuona anapotea. So, but tulijikaza tu,
it's good kwa sababu penye tuko, it's good cause
Ni vizuri kuwa na humble beginning kuliko
Unaona kwenye Mungu ametutoa.
After wedding nilikuwa nawatembelea sababu tulikuwa tunaishi karibu, alikuwa mbali tulikuwa tunaishi. So nilikuwa nawatembelea kila saa zingine. Zenye nimesikia nime feel lonely, niliachwa peke yangu, nilikuwa at least naenda nawaangalia na napata wako salama. And at that time nilikuwa nimeanza kuwa kwa relationship with my husband. So most of the time tulikuwa tunaenda na yeye jioni kuwatembelea, and tulikuwa tunawaadmire venye walikuwa wanaishi, venye walikuwa wana relate pamoja. And ulikuwa unapata mara mingi hadi kuna group tulikuwanga nayo ya youth, na juu yeye ndo alifanya harusi wa kwanza, ulikuwa unapata mara mingi tuko huko Sundays, tumeenda huko supper, tuna spend time na wao. So tulikuwa tuna admire nini yao sana. Hata after wenye walifanya harusi hawakukaa mbali na sisi ati juu wametoka youth, still bado walikuwa wana mingle na sisi.
At the time, we used to admire the life they were living, and I remember we used to see them as the role models in marriage. We saw like everything was good, and we wanted that kind of a life. And now we were even trying to imitate that kind of a life, even having a mind of it, even when we get married. And that's how now we started, we were visiting them more often to check on them and also to ask for their advice, because we are also planning to get married.
Kwa sababu tulikuwa marafiki sana, mimi nikahamia plot yenye walikuwa wanaishi. Nilikuwa nasikia ninataka tu kukaa karibu na wao kwa sababu wao ni watu, they were very generous, walikuwa very happy, they were very happily married. Na nilikuwa nasikia, nilikuwa naona it is a win for me. Na nilikuwa naona ninataka sana kuhusishwa na wao. Nikahamia huko, na nikisema they were generous, mimi si siku moja ama mbili nimekula supper kwao. They were calling me each and every time na tuna have supper na wao. Sasa nilikuwa nafurahia sana, na nilikuwa naona vile ambavyo walikuwa wanaishi maisha mzuri ya furaha.
Ilikuwa on Sunday, tulienda church kawaida na my wife, na sababu mimi nakuanga social na pia na wazee na wamama, na mmoja akanikujia akaniuliza, simwache kutumia family planning pills. Kamuuliza, hey, kwa nini? Akaniambia, naona mmekaa sana. Hapo ndio nilirealize, haya, kumbe tumemaliza mwaka na kitu.
We like in the African culture, we expect like after a year or so that we start seeing the fruits of the womb. So I remember us just watching her and just hoping that normally that she'll be able to conceive like in a short time.
Nilikaa nikigoja kuona kama kuna any sign ama kitu yenye tu inaweza fanya ni suspect kama kumekuwa sawa, but sikuona. Na nikaanza kujiuliza, kwani kuna shida ama wameamua kukaa? Unajua sometimes unaweza sema kwanza tukakae, tutafute tutafute kidogo ama tujienjoy kiasi Na so wakati ilifika one year ikaisha, the second year ndiko nikakuwa sasa hapana, lazima maybe kuna shida.
I remember her calling me outside the church and she told me that bado hakujakuwa kuzuri, and she just wept and cried a lot. But I remember that I stood strong for her and told her just to be patient and to be positive. So I used to encourage her a lot, even if it was not easy on our end, but I used to encourage her and tell her that it is possible, that anything is possible with God.
Nakumbuka tukiwa tu hali ya kanisani na kina mama, unasikia tu mama akisema, kuna mama mmoja alisema, "Nyinyi young mothers hamtaki kuzaa, mnatumia tu family planning." Na nikajua hii hakuna kuna vile alilenga, sababu mimi kwangu nilikuwa na watoto, kwa hivyo akiniambia hivyo nilijua kuna mtu analenga.
Kuna mwimbaji fulani alikuwa anani encourage sana, anaitangwa Dennis Mutara. Alikuwa anasema tutihikanagia nĩ ũndũ wa ciana, tuhikanagia nĩ ũndũ wa wendo. Yaani hatuoi kwa sababu ya watoto, lakini tunaoa sababu ya mapenzi. Kwa hivyo mi sikuwa na shida na pia hakuwa na shida, but venye aliniambia hivyo ilinihit na tukakaa chini nikamuelezea.
Yes, I remember my husband alikuja na akanielezea about venye aliambiwa na huyo mama kwa nini tunatumia pills, I mean family planning, tuachane nazo. But sasa venye alikuja akanielezea, tukadiscuss na haikutubother sana because sisi tulikuwa tunajua hatutumii na sisi bado tulikuwa tunaenjoy life yetu, hata kama tulikuwa like any other couple, after mmeoana, after some months huwa mna expect mambo yabadilike, but for us kwa sababu haikuwa inabadilika na juu tulikuwa friends, so tulikuwa tunaenjoy tu time yetu pamoja na life yetu pamoja, so hiyo kitu haikuwa inatubother sana. But sasa venye aliambiwa hivyo, mi personally hiyo kitu somehow ilinihit, hata kama haikunisumbua sana, ilinihit. And then tukaendelea tu kukaa like a month, na kulingana na venye huyu mama alikuwa ametuambia, bado hiyo kitu ilikuwa nilikuwa najifanya like hainisumbui, but still somehow ilikuwa inanisumbua.
She approached me and she told me she has had problems with conceiving. So because I'm a nurse, I was able to advise her to seek medical attention because I knew that it was an issue.
So I have a friend of mine anaitwa Shirunais, na kuna daktari anapenda sana, alikuwa anaenda kupeleka watoto wake na pia yeye alikuwa anaenda. Nilikuwa najua hivyo. So ilifika time nikasema si naweza uliza Shirunais, daktari mwenye anaonanga, kama anaweza niona nimuelezee shida yangu, tuone kama anaweza nisaidia ama nisikie venye anaweza niambia, nisikie kama ni kawaida ama ni normal kukaa hivi vyote without conceiving na yet hakuna kitu tunatumia.
After service Wambo akaniita hapo nje akaniambia, "He, mimi kuna daktari nasikia ukiongea about yeye, naweza nipeleka kwake, maana ati amekuwa haja conceive, amekuwa akitaka conceive but a conceive." So akaniambia nipeleke kwa hiyo daktari tuone kama shida ni nini. Nami nikampatia namba hiyo daktari, sikumake kumpeleka.
So akanielezea, akanidirect kwa huyo daktari, nikaenda. In fact hata sikuambia my husband because nilijua nikimwambia yeye ataniambia tu, "Sasa wewe nini nakusumbua?" Yani hange buy that idea sana at that time. So niliona sasa shida nikimwambia, juu yeye angeniambia, "Hiyo ni kitu kidogo, wewe wacha tu tuendelee kungoja wakati wa Mungu." So mi nilienda, nilijificha kidogo, nikaenda nikaona huyo daktari, tukaongea na yeye, na yeye akaniambia, cause it was one year na some few months kidogo, akaniambia inaweza kuwa sio hamna shida, but what you can do, mnaweza jaribu kuchange diet yenu, venye mnakula diet yenu jaribu kuichange, at least mkule vitu ziko na nguvu kidogo, vitu kama njahe, Njugu, yani vitu zenye, I mean, a lot of proteins.
Doc amekwambia aje? Doc ameniambia nibonye, nipige diet. Nikamwambia, "Hey, bibi, mwili yako si strong." Na sisi tulikuwa tuna fast sana, mimi nyewe nikaona huyu daktari anasema ukweli. Juu maybe Wambu juu alikuwa anapenda maombi na kujifunga, maybe ndio diet yake iko chini. So Wambu na Hope akaanza kupiga diet yake poa.
And that is what I did. Nikaenda, hata sikuambia my husband. So mi nilienda somehow nikachange diet yetu kidogo, but unfortunately hakuna kitu change. Tuliendelea tu kungoja.
Sikujua Mary alikuwa na any problem. I thought alikuwa tu anataka kukaa hivyo, I enjoy life, I enjoy honeymoon. But on one Sunday evening tukaenda kutembea huko with our friends. Wakati ilifika time ya kwenda home, Paul akasema kuna kitu anataka kuongea. Sasa akaanza kutuambia pia wao bado wanangojea God juu kuhusu mtoto ama watoto. Na lakini bado wanatembelea daktari wakihope kila kitu itakuwa sawa. Na so hapo ndo nilishtuka, 'cause by then nilifeel so sad. Sikuwa nadhani kuna any issue. Hiyo ilinishtua sana.
Tuliendelea na life yetu pamoja na my wife. Hata after kuambiwa tuachane na hizo mambo za pills. Na nika approach rafiki yangu nikamuuliza, "Hey, naambiwa hivi na hivi." Rafiki yangu akaniambia, "We kula pilipili, pilipili inafanya mambo." Mi nikakula pilipili hadi ikafika pahali nikaona hizi vitu zitaniharibu tumbo. So nikaachana nazo na tukasema kwanza wacha tukae tu hivyo, Mungu ataonekana. So after kukaakaa kidogo, kuna rafiki ya Mary alimuapproach, anaitwa Esther, wakiwa na Mugo.
Na mimi in a year time tukapatana na Mugo na tukaanza kupanga harusi yetu. It was very easy kuchagua best couple sababu mi nilikuwa nawajua, tulikuwa tumekaa na wao kwa muda mrefu, nilikuwa nawajua in and out, na nilikuwa naona wanaweza kuwa mfano mzuri sana kama wazazi wetu kwa ndoa. Na wakati niliambia Mugo, akafurahia sana kwa sababu alikuwa ashawajua. Akafurahia sana na tukaona tuwachague kama best couple. Wakati tuliwauliza
Na sisi tukaona hii kumbe watu wana value venye tunakaa, tukaona hata sisi ni watu wa dhamana, wa thamani,
hata bila watoto.
Hata bila watoto.
Na since hatukuwa tumekaa sana kwa marriage, tukajiuliza sasa tutaweza. I remember nikiuliza mom, Mrs. Reverend, she's my friend, so na tumewalk na yeye journey, so nilikuwa nikamuuliza Esther wanasema hivi na hivi, tutaweza? Na akaniambia it's okay, haina shida, so long as wamewachagua, wameona nyinyi mnafaa kuwasimamia, there's no any problem, mnaweza endelea. So tuka accept hiyo request na tukaanza journey yao ya kupanga harusi yao. So in that time tukipanga harusi yao, ndio pia na sisi tulionelea ni vizuri twende tuone daktari, considering nilikuwa na during my menses nilikuwa na feel a lot of pain
kwa tumbo.
Kwa tumbo yangu. So somehow ikatudisturb na somehow tukaona labda hiyo pain yenye huwa nasikia labda ndio inafanyanga maybe tusiconceive. And hapo tukaagree na my husband tuende tuone daktari. Tuka decide ni hospitali gani tutaenda. And I remember that morning, tukiomba, tukiambia Mungu ago before us, atu connect na madaktari wazuri. Still kulikuwa na some fears 'cause hatujui tutaenda kuambiwa aje, anxiety, some worries, but tukasema wacha tu tuende ili tujue shida yetu iko wapi. So I remember that day, asubuhi tukaamka mapema tukaenda na tukaona daktari, a normal doctor, And yeye akatuambia kulingana na venye umenielezea venye unakuanga na pain na still venye mmekaa for one year and some months bila kuconceive, somehow kunaweza kuwa kuna shida, but for now I can't rule out niseme hii ndio shida, 'cause according to them ama kulingana na madaktari, mkiwa mmeoana for one year and you're not conceiving, there might be a problem.
A big one.
Yeah, a big one. For one year mko active na nothing is changing. So akatuambia kuna test nitawatuma uende ufanyiwe hizo tests. Mimi sasa juu mimi alikuwa amenipeleka, nikaenda nikafanyiwa hizo tests, pelvic scan, na kuna pia test zingine za damu alinituma, nikaenda nikafanyiwa. So us tulifurahi kutuma hizo picha 'cause sasa tulikuwa tunaona enyewe sasa hapa shida yetu itajulikana. So tulienda tukiwa tumefurahi. Nakumbuka tukienda tukamaliziwa, tukarudisha results. Venye aliziona akatuambia kulingana na results na venye nimeona kwa hizo results, hii kesi yako for now sitaweza kuihandle, but nitakutuma kwa specialist wa wamama.
Gynecologist.
Nitakutuma kwa daktari mwingine, na akanituma kwa gynecologist. Akatuambia kulingana na venye nimeona hizi tests, still bado kuna test nitakutuma. So akatuambia nitawatuma test ingine, na hiyo test inaitwa pap smear. So akaniambia, we you can choose, unaweza fanyiwa hapa ama uende kwa facility ingine yenye utakuwa comfortable, kwa sababu that test, it is not a very pleasant one, ni kitu very uncomfortable. So if utataka kufanyiwa hapa ni sawa, if ukitaka kwenda kwa nini nyingine it's okay. Us we chose tuende kwa facility ingine ambayo pia wataharakisha. 'Cause yeye alituambia mkifanyiwa kwa hii kliniki yetu it takes some time kupata results. Na sisi we were so much eager na tulikuwa anxious kujua kama tuko na shida ama what is it. So as we prefer tuende kwa facility ingine ambayo tutafanyiwa haraka. So I remember hatukwenda the same day. I think I went the following day. Nikafanyiwa hiyo test na nikapewa results zangu. And no, sikupewa the same same day. Niliambiwa kuja I think the following day. Nikaenda the following day, nikapewa results na pia I think now the following week nikarudisha results zangu kwa hiyo daktari. Akatuambia, akaangalia results na akatuambia kulingana na results zenyu, naona kitu inaitwa cyst. Na hiyo cyst iko kwa ovary. So me I was so, nilishtuka sana by the way, 'cause sijaisikia kitu kama hiyo, na nilidhani, nilishindwa sasa hiyo ni shida gani?
So venye nilisikia hivyo, I mean, niliona hiyo iliniumiza moyo kwanza sana. Hata sikuweza kukaa hapo kwanza, nilitoka nje, nikaenda nikaingia kwa washroom fulani hapo, machozi ikaanza kutoka na nikalia, nikajicompose, alafu nikarudi ndani. Ndio sasa nilikuja saa kuuliza daktari maswali tukiwa na mpenzi wangu.
But sasa I started, nikaanza kumuuliza maswali, what is that? Huwa mtu anapewa dawa ndio inaisha. But sasa ndio akatuambia kulingana na hii shida, mtafanya surgery. So venye alitaja surgery, mi nilishtuka sana, nilishtuka sana na I worried a lot by the way, na nikasema wa surgery, mi hata sijaifanyiwa surgery, hata sijailala kwa hospitali, not even a single day, sijui kitu kama hiyo ni nini. So nilienda tu nyumbani nikiwa niko down, But still niliambia tu Mungu ni sawa, juu shida imeonekana, juu still bado kuna venye tungeenda bado tuambiwe hakuna shida and yet we are not conceiving. So tuliambia tu Mungu kama shida imepatikana, now the other things Mungu utashughulikia. Though hiyo part ya surgery ilini break sana. Nakumbuka daktari akiturefer, yeye alituambia for now sisi sitawa advise mfanyiwe hiyo surgery in our facility, but nitawarefer mahali ama nitawapea two hospitals mchague yenye mtakuwa comfortable. So tulichagua moja na my husband and that is where we went. Now pia huko tunaenda ni kama tunaenda pia kuanza process ingine. Juu pia hao walituambia kulingana na test zenye tulikuwa tumefanyiwa, pia for them lazima wafanye test zao. Pia hiyo ilitugharimu pia sana, a lot. Ilitugharimu tena. 'Cause remember tulikuwa tumefanya in that hospital, then tumereferiwa in this hospital, and now we had to do another tests ambazo pia zilikuwa zinatugharimu. But we thank God kwa sababu ali provide. We went through the tests na now we were okay, we qualified kufanya hiyo surgery.
Unajua lazima ukisikia kitu kama surgery, unajua sasa kuna cost. Itakugharimu cost fulani, sababu pia hiyo kesi yake si hizo mambo za fertility zinakuanga costly sana. So tulikaa tukasema pia ni vizuri tukae tujipee muda kidogo tuweze kuheal na pia akuwe psychologically akuwe ready. Tukakaa kitu kama 3 weeks tukakuwa tumemanage hizo pesa, but the problem was that nilikuwa naona kama akiingia kwa hiyo theater, sababu mimi niko na experience ya theater wakati nilikuwa nimevunjika mguu, nienda kuvurutwa hizo bones, na venye niligandishwa nikasikia, nilikuwa naona yake yangu sababu ilikuwa mguu na yake nilikuwa naona iko kwa tumbo, nilikuwa naona ni kama hawezi akaamka, so nilikuwa naogopa sana, nilikuwa naona kama naweza mlose, na venye tumepigana vita mingi na yeye, but God is faithful, aliweza kutupea nguvu na tukasema tu sababu ni kitu yenye tunataka kufanya ili tupate mtoto, hata tukiambiwa tufanye aje, tukule moto, kuna kitu hatuwezi tukafanya, so to decide na tukasema ataenda hospitali na ili apewe siku yake ya kufanyiwa surgery.
Yeah, yes, hiyo siku I think tuliset date like venye walikuwa wametuambia. Oh, walikuwa wametuambia tuende tufikirie. So venye tulienda tukafikiria na tuka decide tuende specific day. Sa tulienda na tukapewa program ya hospitali, wakatubook on a certain day. Na hiyo siku nakumbuka that day early in the morning, mimi na my husband na my big sister tukaanza safari ya kwenda hospitali ndio sasa niende ni undergo that surgery. By the way, nilikuwa na stress, by the way, nilikuwa na stress sana. Nilikuwa na fears, fear of unknown, sijaifanya surgery.
Na kukonda.
Nilikuwa bado sikuwa na nguvu ya mwili hivyo sana. Remember nilikuwa na pains, a lot of pains during my menses. So hata kukula ilikuwa shida. So sikuwa na hiyo nguvu. So nilikuwa naona nitaweza. How will it be? But because mi nilikuwa nimefika to a point that mi anything yenye nitaambiwa nifanye, bora nipate mtoto, sikuwa na ningefanya tu hata kama inanifinyilia, hata kama nasikia it's not si kitu mzuri, nilikuwa tu I was ready for anything. So tukaenda hospitali, tukareceiviwa kwa hospitali and I was admitted na my sister na my husband. Tukakaa hadi ya wakati tukakaa nao and then wakati ukafika visitors wakaambiwa sasa waende, then sasa mi nikaachwa. I was to go for the surgery the following day. So the following day ilifika, Now it was my time kuingia theater. Nilikuwa na tension, nilikuwa na fear, nilikuwa na stress. I was shaking. Sijai experience mambo ya theater. I remember venye niliambiwa niko na cyst, nilianza kugoogle. By the way, Google was my best friend that time. Ama nilikuwa tu nashinda tu hapo nikiangalia ovarian cyst ni nini, the causes ya ovarian cyst, how is it treated, can it affect somebody to conceive? So nilikuwa tu nafanya, nilikuwa tu nashinda kwa Google nikiangalia. So venye sasa hiyo time ilifika ya kwenda theater, time yangu ikafika, nikaingia, the surgery started. Haiku take long, walimaliza tu as quick as possible na wakanipeleka kwa recovery room, nikarecover. Nakumbuka nilikuwa na feel baridi sana. I think ni hiyo nini, hiyo dawa ya theater, hiyo ya kugandisha, kwa walinigandisha nusu. I think hiyo dawa ndio ilikuwa nafanya nisikie baridi, and then still the nini, temperature ya theater haikuangi that much hot, inakuanga somehow haikuangi hot sana, lazima wajaribu kuiweka ikiwa nini kidogo. So nikaenda recovery room, nikajisikia, hata sikujisikia cause obvious si ati niligandishwa mwili yote, so hata nilikuwa all along, hata surgery ikiendelea nilikuwa najisikia, nilikuwa naona. In fact hata walinionyesha hii ndio cyst yenye tumetoa. In that process ya kutoa cyst wakapata kuna fibroids, wakazitoa na wakanionyesha. Na so nilikuwa tu najisikia, and kwenda tu recovery ni ile tu ku make sure niko stable and I'm good to go to the ward. Sasa time wakaona niko sawa, nikapelekwa kwa ward.
We shared a very close relationship with Mary and Paul, so we were aware of what was happening in their lives. And so I remember at one time that when she went to hospital, after the doctors did examined her, they advised her to go for an operation. It was a cyst removal. And so she underwent through the operation. We were able to support her both physically and we prayed with her, and whatever we had, we were able to share with them. And I also went to the hospital to visit her, and she was weak, of course she was weak from the surgery, but we continued to encourage her.
And tukafurahi sana that having them stayed for some time, there's some light that is coming. So I went and informed my wife.
Tulikaa kama familia tukawaombea na surgery ikawa successful and tukashukuru Mungu.
So hiyo kwetu ilikuwa tuliona ikiwa pigo kubwa sana pamoja na marafiki wetu. So tulikuwa na wakati wa kumwombea, kumshikilia hiyo time, support yenye alikuwa anataka, and it was very sad, but tulikuwa tuna hopes, tulikuwa tunajua after this surgery kila kitu itakuwa sawa.
And during this time, I was working out of Nairobi, and I remember Paul calling me and telling me they are going for the surgery in the next day. And now they had to come so that I could take him and give him some moral support. So we walked with them throughout that journey. And now with the hope that when now the surgery is done and now she has recovered, that something good will come out of it.
Na tukaenda kumvisit kwa hosi, na alikuwa na uchungu by the way, na ilikuwa very sad kwenda operation, kuona what ana pass through na ana mtoto, na lakini tukasema maybe italeta maneno, italeta mazuri.
Na tukaenda hospitali tukamuona, and she was in pain. Sisi kwetu ilikuwa kumuombea na kuambia Mungu amuondolee uchungu na atimize maombi yake.
Na nikakaa kwa ward 3 days. Nakumbuka my husband alinisupport sana, kunivisit, kuniletea chakula, ku make sure I'm okay, kuni encourage, kuniambia. Sasa nilikuwa na hata venye alikuwa anaongea, nilikuwa tu na feel huyo mtu sasa ako hopeful. Sasa juu surgery iko successful, Remember alikuwa so much worried mimi nikienda kwa theater, cause alikuwa anaona anaweza ni lose. So alikuwa worried how will it be. But so venye alisikia, venye nilipigia simu nikamwambia, "Hey, nimemaliziwa." Alifurahi sana, akakuja, akani encourage, tutakuwa sawa. Sasa mambo yetu imekuwa sawa. Sasa ni kungojea. Na tukadischargewa, tukaenda nyumbani. Still sikuwa nimerecover vizuri. Ali take good care of me. Nakumbuka alikuwa ananipikia. That time hatunge afford kuhire mtu wa kunifanyia kazi. So yeye ndiye alikuwa anafanya kila kitu. Alikuwa anapika, anafua nguo, ana make sure akitoka akienda kazi kila kitu iko hapo. Maji yenye nitakunywa, chakula, fruits, kila kitu iko hapo.
And I remember when she was discharged, we came to her home and some of our friends, our close friends, and our close friends, we visited her. And at the time she had not recovered, so she could not even like talk or laugh so for so long because she could feel the pain. And I remember we used to laugh ile uncontrollably until she would laugh and cry because of the pain. And now we had to like try to limit so that nini, even though we saw the moment was a bit lively and it could lift our spirits, at least we saw now we are trying to lift our spirits, but now we are doing more harm. And now we had to reduce the laughing, the jokes.
So tukaendelea vizuri. Nikaendelea kurecover. I thank God nilirecover very fast, by the way, cause tulifuata instructions za daktari: eat well, avoid kazi ngumu, kulift, kuinama, ukitaka kupona haraka. Na still akaniambia, if you want to recover quickly, tena usishinde kama umelala, ni vizuri ku take a walk. So each and every time alikuwa ananikumbusha, leo umetembea, usishinde kama umelala, make sure umetembea kidogo ndio uweze kupona haraka. So I thank God nilirecover very fast. But in that process yangu ya kurecover, remember akina Esther na Mugo walikuwa already washa tu request tukuwe their best couples. So as we are going through the process ya kwenda hospitali, surgery, still tuko na hizo plans zao. But we thank God kwa sababu alituwezesha. He enabled us kuwa support penye tungeweza, hata kama tulikuwa na mambo zetu tulikuwa tunapitia. Na sasa I remember 2 months down the line after surgery, it was their wedding.
Kuna weddings zilikuwa zimefuatana na alikuwa akuwe involved kwa hizo weddings. Kulikuwa na ya one of our friends na kulikuwa na yetu. Na alikuwa amefanyiwa surgery like this month, next month ako supposed kukuwa maid of honor kwa hiyo harusi.
And hiyo kitu ilifanya tukaweza kuwa na hofu kidogo, so tukashindwa tutafanyaje, lakini tukakuwa concerned kabisa, tunawatembelea, tunamuongeleshea, unakuta anajitia nguvu kabisa.
Wakati Mary alifanyiwa surgery, mzee wangu alinituma kwake niende nimwangalie vile yuko na kama anajihisi kama ataweza kutusimamia harusi. Na Mary akanipromise atakuwa sawa na atasimama na sisi and she'll be fine that day.
Na hiyo kitu wakati my wife alikuja akaniambia, nikakuwa na furaha sana, nikaona huu upendo umezidi, kwa sababu kuwa na ugonjwa alafu ikuwe kuna mahali ambapo unaenda kusimamia si kitu rahisi, na surgery ni kitu ambayo iko na uchungu, lakini yeye alijipatia nguvu ya kwamba atasimama na sisi.
And truly, truly to her words, she came through for us. Alisimama na sisi financially, emotionally. Alisimama na sisi. Hiyo siku ilikuwa very colorful na alikuwa na sisi kuendea vitu, nguo, keki, everything, decoration. Yeye hata ni kama ni yeye alishughulika kwa mambo karibu mingi, kwa sababu mimi I was so stuck kwa kazi. Nilipewa tu the very last week ya wedding. Sasa yeye alinishughulikia mambo karibu yote and she came through for me.
for us and we were so grateful.
Ile kitu ilifanya kabisa waniweze na upendo. Wakati wa kupanga harusi walitushikilia sana. I remember nikiuliza Paul kuhusu gari, hakuwa analeta shida ama kuniambia niweke gari mafuta, bali alinipa gari, nilitumia ni kama gari yangu. Inaweza tulikuwa nafika pale mpaka nasikia kama naweza shindwa kumwambia, lakini aliniambia leo tunaenda side gani, kama ni photo session alikuwa anachukua gari tunaenda, kama sio hii anambia tuende tubadilishe pahali pengine, ama kama ni kwenda mahali pengine tunataka kukimbia, tunachukua gari yake tunaenda. So hapo alitushikilia sana sana, na ile kitu ilituweza pia sana ni ati ya kwamba katika familia mke kuacha kazi yake anaenda kwa kazi za mtu mwingine haikuwangi ni rahisi, lakini tulikuwa tunashukuru kwa sababu Paul alipatia ruhusa Wambo, anaacha kazi zake, wanaenda kama ni side za kutafuta manguo na kushughulika mambo na manguo, na hakuna siku walisemanga ati wamechoka, lakini walisimama kwa huyo mwanya kabisa. So mi naweza sema ya kwamba niliona watu ambao very close, ambao wanafanya kitu na upendo.
It was a beautiful day, tukawasupport venye tuliweza, and na hiyo siku ikaisha ya harusi yao and maisha ikaendelea.
And then after hiyo harusi, 3 months later alikuwa pia, ilikuwa harusi yangu, lazima angekuwa hapo. Alikuwa ananipeleka kushughulikia vitu zote za harusi, alikuwa anani guide kwa vitu zote, hata despite haja recover. Unajue mtu kama ametoka theater unafaa kukuwa na time nzuri ya kurecover ndio uweze kuheal vizuri. Tulikuwa up and down, tunaenda town, tunaenda sijui wapi, tunafanya nini, shughuli zote zenye tu shughuli za harusi kuwa tulikuwa na yeye hapo kwa hapo.
We continued waiting because daktari alikuwa ametuambia after the surgery tutaka tujipe like 6 months. Now after the 6 months tunaweza anza kutry again kuconceive.
After harusi ya Mugo wamefanya wedding na tumefikisha hizo 6 months zenye daktari alikuwa amesema. Tulijaribu, I think akina Mugo pia walikuwa wanajaribu pande yao, so ika happen ya kwamba mke wake akaconceive. Unajua sasa mimba huwa haifichiki, yao ikagonga nguo na tukaona ni wajawazito, lakini sisi tu tuko pale tu tunajaribu.
Na sisi tukiwa na bwanangu tulikuwa tu kuwaombea Mungu awabariki na watoto. Kila asubuhi tulikuwa tunawaombea, ilikuwa prayer item kwetu. Na mimi nika conceive mbele mtoto wangu the first born, and Mary came through for me. Na wakati ukafika wa kupata mtoto,
'Cause hata nakumbuka during now siku ya Esther ya delivery, mimi nilimpeleka hospitali kumadmit mambo zote. I thank God 'cause alikuwa ananipea nguvu, being that sijai kuwa na mtoto, sijai kuwa na hiyo experience, na bado Mungu alikuwa ananipea hiyo strength na hiyo courage. Nikampeleka akaadmitiwa,
yeye ndiye, she was there for me. Yeye ndiye alikuwa ananisugua mgongo. Yeye ndiye alifungua file yangu hospitali. And yeye ndiye alikuwa ana make sure I have glucose, I have glucose. Yeye ndiye ni kama alikuwa first born. Yeye ndiye nilikuwa natuma tuma glucose, anakimbilia everything. Yeye ndiye alikuwa hapo kunisugua mgongo, kuniambia it will be well. Na wakati walinifungulia file wakaenda nyumbani. And mimi nikawa break news, nimepata katoto kasichana. The following day she was the first one kukuja hospitali, yeye na sister yake.
nikaingia kwa that room sasa ya hiyo ward ya wamama wenye wamejifungua. I remember venye nilifika huko kuona tu venye wamama wamelala huko na watoto, that one affected me kabisa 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 kabisa. Sa, like to a point that sikuweza kujicontrol. Niliacha Esther na I remember tulikuwa tumeenda na pia na sister yangu mkubwa. Niliacha Esther na sister yangu, hata hawakujua venye nimetoka. Although pia hao wali notice imeni affect, But me, I thought hawaku notice. So ilibidi tu nitoke, niende tu nje. Ndio juu nilifeel staki watu waone hiyo kitu imeni affect ama ni break hapo kwa hiyo room.
And ninakumbuka vile walikuja na sister yake first born, me I was in shock kama wamama huwa wanapitia hii uchungu, and I was feeling nipate mama mmoja nimuulize kama hivyo ndio huwa wanafeel. And wakakuja na sister yake. Wakati walikuja nikauliza sister yake, hivi ndio wamama huwa mnasikia? Akaniambia eh. Nikamuuliza, na unapata mtoto wa kwanza na wa pili na watatu? Akaniambia eh. Hapo tu kuangalia Wambo nikaona amechange and nikaona hajafurahia vile the way nimeput hizo words, na nikasikia nimehuzunika sana. Yeye alitoka nje, alitoka nje akilia. Hiyo kitu ikanitouch sana, and I promised myself that I'll never say a sensitive word mbele yake. I was very very careful with my words kutoka hiyo siku, kwa sababu I felt pain. Sikujua hiyo inaweza cause yeye asikie uchungu, and nilisikia uchungu sana. Nikajipromise I'll never say a sensitive word akiwa around.
But I'm telling you, it was not easy for me. I asked God so many questions. Why me? Yani Esther amefanya harusi juzi, amepata mtoto. Si ati I was jealousy ama nilikuwa na feel vibaya juu amebarikiwa mbele yangu. But I was just asking God so many questions. But I thank God because alinipea nguvu, tukamsupport, akaenda nyumbani.
Na yeye ndiye alinikujia, yeye ndiye alinipikia sisi huwa tunasema kuhiuhirio. Yeye ndiye alinishughulikia hiyo mwezi wa kwanza wakati nilipata mtoto, kunifulia nguo, kunipikia, like everything. She was there like every day and I was so happy, na nikaona kweli nilichagua mzazi. Kwangu mimi nikaona nimechagua mzazi kwa sababu she cared for me, she protected me, yeye alikuwa like kila kitu kwangu. Alikuwa ni mzazi, alikuwa ni rafiki, alikuwa like sistangu. Sasa I was so happy na nikaona nilichagua watu ambao wanafaa.
Then after harusi yangu imemalizika, tukakaa, after like a month nika conceive. After vile niliconceive without even knowing kama nimeconceive, nika miscarry like 2 weeks hivyo, I think ilikuwa pregnancy ya 2 weeks, nika miscarry. The first person kupigia ilikuwa yeye after venye nilienda hosi, because my husband hakuwa around, alikuwa mbali.
Kuna wakati nilikuwa nafanya kazi out of Nairobi, and especially wakati my wife alikuwa pregnant with the first pregnancy, and I remember when she lost the first pregnancy, I was not in Nairobi, and when she called me, I didn't know what to do because I couldn't make to come immediately. So I had to call Paul, and I told him, bro, you just go and act like yourself. And Paul akaenda akamshughulikia, and he used to update me on nini every moment, whatever is happening.
So walinishughulikia hiyo time yote after nimemiscarry, but tulikuwa so sad juu tulikuwa tunaona condition yake, alafu mimi sijakaa after nimeolewa nimemiscarry, tulikuwa tunaona sasa ama ni sisi tuko na shida ama ni shida ya familia ama ni nini. Hii kitu ilitupea huzuni sana sana. Na after kukaa saa after nimeenda hospitali na wamenitoa, akaniambia tunaweza anza clinics hospitali fulani alikuwa anaenda. Wenye tulianza kwenda na yeye like a month, mimi nika conceive, nikamwacha bado anaendelea, anaenda hizo clinics zenye alikuwa anaenda, mi nikaacha kuzienda, nikaanza kuenda antenatal clinics. So yeye ali stick na mimi despite ati nime conceive mbele yake, ali stick na mimi, alisimama na mimi and I think tukiwa na pregnancy, like four ladies, tulikuwa tunampenda sana. Watu wakiconceive tulikuwa tunashindanga pake job. Mi kwanza nilikuwa naamka asubuhi ni kama naenda kazi. Naoga, nabeba kakibeti asubuhi, ndio huyo mimi natoka. Utadhani nimeenda job. Nimeenda nashinda pake asubuhi, ndarudi jioni kama mtu ametoka kwa ofisi. Tena kesho asubuhi nioge, nibebe kibeti, nitoke, niende pake job, nishinde hadi jioni. Nilikaa hivyo until ikafika time yangu ya ku give birth. I remember wakati yenye nilikuwa naenda ku deliver my first born, tulikuwa na yeye hiyo the whole night. Hajui, hana experience ya kupata mtoto. Hajawahi kuwa hapo akiona mtu akipata mtoto. I think I was the first one kuassist. Tulikuwa na yeye hapo the whole night akinisugua mgongo, nikisumbua madaktari, tuko na yeye hapo kwa labor ward hadi nikadeliver huyo mtoto.
So kuna venye Wambui alisimamilia one of our youth member katika church yetu, akamsimamilia wedding, alikuwa best couple. Na akapata ball haraka haraka, akapata mtoto, sister yake akakama akapata mtoto. Sasa hapo ndio tuliona, wa, hii hapana. And si wenyewe tukaanza kuwa na, we were very disturbed, na tukaanza kuomba Mungu a make a way for her.
Tulifurahia sababu wao wamebahatika, lakini sisi kwa moyo tulikuwa tunaumia sana. Tunajiuliza, hey, na si hawa tu wamefanya tu hivi, na sisi sasa, sisi hata tumeenda surgery, daktari alikuwa ametupea hope, na sasa mambo imekaa hivi.
Na tukiwa tu katika hiyo hali, alijoin Young Mothers, alinipata nikiwa chairlady kwa Young Mothers, na tukakuwa tukiendelea na yeye Young Mothers, na tukakuwa tukienda baby showers, tukakuwa tukienda kuvisit watoto, na alikuwa tu anakuja. But unaona tukiwa mahali tuko, tukienda kwa watoto kuona watoto, ye tu ako sawa, lakini unaona, unajua huwezi shindwa mtu kama ako na kitu inasumbua. But sasa singemuuliza. But ni mimi nikasema tu, unless sasa Mungu asaidie Mary. Tukiwa tu kwa process, unapata tukienda kusema majina yetu kwa Young Mothers, tunapenda sana kujitambulisha na watoto. Kama mimi naitwa mama fulani, mama fulani. Tukifikia Mary, yeye alikuwa tu zile za, mimi naitwa Mrs. Thuita.
Kama kwa church tunakuwa na seminars za wamama, na sometimes tulikuwa tunakaa like a group, a discussion, na tukikaa kwa hiyo group unapata watu wakijifanya introduction, unasikia huyu anasema, "Mimi naitwa mama fulani," mwingine mama fulani. But mi niko tu hapo na ile jina ya my husband, Mrs. Thuita. It was not easy, by the way. But mi tu nilikuwa tu najikaza. Naonyesha tu niko strong.
Na mi kwangu nikaona hii kitu nitabadilisha as a chairperson. Nikawaambia, okay, sikutumia ni kwa nini, but niliwaambia hatujuani majina, tunajuana mama fulani. Kutoka saa hii si tujuane na majina, ama Mrs. fulani, tuache kujuana kwa mama fulani. Na tukaanza kufanya hivyo, at least tukamweka level moja na sisi. Nakumbuka tulikuwa tunaenda seminars. Tukienda seminars, kama kuna ingine tulienda Kangemi. Na wakati tulikuwa tunahubiriwa, mhubiri mwenye alikuwa amekam alikuwa mgeni, na pia yeye alikuwa na challenge ya kupata mtoto wakati aliolewa, na alikuwa anaongea sana vile alikuwa anaongelelewa na watu huko nje. Na Mary alikuwa ameshika mtoto wangu, my second born.
I don't know what came. Nini ilinikujia nikapata nilikuwa nimeshika mtoto, nimeanza kulia. Na hiyo ni kitu yenye sikuwa nafanya sana, by the way. Sikuwa napenda sana ku break sana mbele ya watu. Sikuwa nataka ati ikae ni kama watu wananihurumia. But that day, it was not easy, by the way. Nilipata tu nimebreak, nikalia, nikatoka tu nje. It was not easy.
So wakati tulikuwa hiyo seminar tuliteka, tukatoka na tukaenda nyumbani, na mimi sikukaa sana kwa Young Mothers. So nikakaa kidogo, nikasema, tukaambiwa tuchaguane, na mi nikaachia Mary as a chairperson.
I remember after hiyo surgery, kukakaa kidogo, few months, nikachaguliwa chairlady wa Young Mothers. Sijui nini waliona, wakaamua kunichagua.
Na considering sikuwa na mtu na watoto.
By the Way, pia venye alichaguliwa chair lady, I think pia mimi nilichagua mdogo wa chairman wa wazee.
Wa wazee.
Yeah.
Wow. Hey, hata sikuwa nakumbuka hiyo. So tukachaguliwa kuserve na tuna watoto. But for me, it was not easy, by the way. Kitu yenye ilikuwa inani affect sana. Although sikuwa nawaonyesha, by the way, hata wange notice kama ilikuwa inani affect. But kama human ama kama a normal person, ni lazima unge feel ama ujiulize maswali mingi, why me? Unaona? But I thank God kwa sababu alinipea nguvu ya kuserve young mothers. Young mothers mostly kwa hiyo kikundi ni ya kuenda kuona mama wenye wamejifungua. So each and every month lazima tungeenda kwa mama, kwa kutembelea mama amejifungua. Sasa hiyo wewe unajaribu umepitia mambo mingi sana, ripoti za daktari like wanakuambia uko infertile, uko na shida infertility. So hiyo ilikuwa inani affect sana kabisa, but sikuwa nawaonyesha. Na nakumbuka hata there was a time kama wamama, unapata wamama kama wote wako na mimba, ni wewe tu hauna.
And I remember tukaanza sasa, sijui kama ni juu ya kugoja sana. Nakumbuka hata nilipata nikaota ndoto akiwa na mtoto na nikaenda kumwambia. Unfortunately nikapata kumbe hata si mimi peke yangu ninaonyeshwa ndoto zake za kupata mtoto. Sijui kama ni juu ya kugoja sana ama ni ugali tulikula tukashiba tukaona tu yeye anapata mtoto. So mimi wakati nilienda kumwambia akasema, zile za ni sawa tu, kama Mungu atanipea mtoto ni sawa, lakini mimi ndoto nimesikia mingi na nikafeel labda mimi kweli nilikula nikashiba, nikaona maybe nikaona Mary akiwa na mtoto.
So sometimes hata kwa sometimes unapata kwa church watu wanakuotea, mtu anakuja anakuambia niliota. Kama Sunday moja unapata uko na watu kama watatu walikuotea ati Ndoto tatu, like unapata tu watu wanakuja wanakuambia niliota na wewe ukiwa na mimba.
Ndoto tatu.
Sasa hiyo wewe ukikumbuka ulikuwa kwa daktari na report zenye alikuambia, unaona it's like, I will it ever happen? But for me siwezi sema nimeshaikuwa na that challenge ya kuambiwa kitu direct. Ati labda kwa plot mtu anakuja anakuambia ule mama mwenye hazaangi, ati direct words. Mimi sijaipata na sijai kuwa na that challenge ati ya kuambiwa direct words. But si ati watu hawako wanaongea. Kuna wengine walikuwa wanaongea na zinanifikia, but nasema it's okay 'cause si kutaka kwangu kukaa hivyo. Na nilikuwa tu na keep, nilikuwa tu na ha, nilikuwa tu, I was just keeping my hope alive. Nasema tu siku moja najua Mungu atanikumbuka na atanibariki.
By the way, hapo kwa hiyo yenye hujaambiwa direct, inakaa ni mimi nilikuwa basi naambiwa. Sababu kuna mama fulani, huyo mama alikuwa anasema ati anatuombea sana, but kuna siku alisema ati unaona sasa alikuwa anaongelea kuhusu Mary.
Mostly.
Tunaona kale kasichana kanakuwa kamekasirika na roho mbaya, lakini tunajua tu ni sababu hakana mtoto, hakana roho mzuri. So kama hiyo najua hajaisikia hiyo, but zingine ni mimi nilikuwa nasikia. Yeah.
Wow, it was bad by the way. Kupitia mambo kama hayo, 'cause hakuna kitu inakuanga na furaha kama umefanya harusi and then mnapata watoto na maisha inaendelea, 'cause watoto wanakuanga furaha. So the moment mmekaa hivyo bila, it was not easy. As time goes, hiyo kitu ilianza kutu affect kabisa. Nakumbuka pia my sister mdogo alifanya harusi na wakafanikiwa as quick as possible, and sisi tuko tu hapo tunararua blanketi na masheets.
We are timing.
Na hakuna kitu ina happen.
So tukakaa ndio tukaona tena tutarudi hospitali.
Rudi kwa ule daktari tukamuuliza, nituambia after 6 months jaribu, imeisha kama tuko mwaka na sasa shida inaweza kuwa wapi? But venye tulienda huko, mke wangu kuna kitu ilikuwa inamsumbua, kuna uvimbe alikuwa nayo ingine hapa kwa tumbo, nilikuwa namfinya hivi na shida on the right side, nilikuwa namfinya na shida hii, kwani alimeza kamawe ama nini? So tulienda huko, daktari wakasema kuna treatment watampea, lakini kabla wampee treatment pia mimi wakasema lazima nipimwe vipimo fulani, niangaliwa pia mimi kama niko sawa, isikuwe tunasema yeye ndiye anaangaliwa sana na mimi siangaliwi. Daktari aliniambia nitoe samples za sperm, nikapeleka kwa lab wakazipima, nikaambiwa ningojee after 3 hours nitakuwa nimejua results. So venye nilienda, venye nilikaa, results zikatoka, nikaitwa, tukaingia na my wife, nikaambiwa kulingana na venye result zimetoka, inaonyeshana niko na maji tu, lakini hakuna sperm hata moja. So daktari akaniambia inaitwa azoospermia. So nilisikia vibaya sana. Nikaona sasa pia mimi ni kama niko na shida mingi, na nilikuwa nafikiria tu tutatatua tu shida ya mke wangu na ili tuweze kupata mtoto, but nilisikia nikiwa chini sana, nikaona ni kama mwisho wangu umefika hapo, nikaona ni kama siwezi nikaendelea. Na ukumbuke nikipimwa mke wangu na yeye, sababu alikuwa na hiyo uvimbe ilikuwa imefura hapo, daktari walisema anafaa apewe madawa, na hizo madawa zenye alikuwa anaambiwa apewe ni dawa za kupanga uzazi. So nilikuwa najiuliza, sasa mimi nimeambiwa niko azoospermia, siwezi nikazalisha. Yeye na yeye anapewa dawa za family planning. Sasa yeye ni kama wanampiga asizae na mtu wa kumzalisha hakuna. So nisikia vibaya sana. Hata nikitoka hiyo hospitali sikuwa naweza kuongea, na hata nilipofika nyumbani nilikuwa tu nimenyamaza tu, but my wife yeye aliniambia tu kama yeye amepitia hizo shida zote, pia mimi nijitie nguvu na kila kitu itakuwa sawa.
For more contents, remember to subscribe to our YouTube channel, Palma Triplets. Subscribe, like, share, and leave your comment. This video was produced by our producer and our director, Evans Muoka. For professional broadcasting and event coverage, get their contact in the description below. See you in the next video.
Cheers.
Miaka 7 ndatũire itarĩ mwana.